Kwa jina naitwa Gulam Hafiz Abubakar Mkadam, ni diwani wa kata ya Mjini hapo Shinyanga mjini, na nilifika hapo kwenye ofisi ya serikali za mitaa ya Miti Mirefu ambayo ipo katika shule ya Mwenge baada ya kupata taarifa kwamba palichomwa moto. Nimekuja hapo na nikawa na huzuni kubwa sana na masikitiko. Ofisi kama hii ambayo inafanya huduma kwa ajili ya wananchi, wamefanya hujuma ya kuchoma ofisi, nyumba ya mwalimu. Kwa kusema kweli nilisikitika sana, lakini baada ya kuona hivyo hali ya ofisi ilivyokuwa imevurugika, imechoka, basi mimi nikaahidi kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa na mjumbe wake na mtendaji pamoja na ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ipo karibu kabisa hapo ofisi ya kata, kwamba mimi nitachukua jukumu la kukarabati ofisi. Na hivi sasa namshukuru Mungu kwamba sura ya ofisi imebadilika. Mpaka sasa hivi tumeanza kukarabati na hali ya ofisi sasa inafana na inapendeza. Kwa hivyo mimi niwashukuru wale ambao waliokuja kusaidia kuzima moto, lakini niwashukuru sana jeshi la polisi ambayo ndio iliyofanya jukumu kubwa la kuja kuzima moto, lakini kwa ushirikiano mzuri na mkubwa wa mtendaji wetu wa kata ya Mjini pamoja na msaidizi wake Bwana Matias pamoja na wenye viti wenzake Bwana Nasoro, Mzee Maroda na Ashraf, wote wenye viti walikusanyika pamoja na katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ametupa ushirikiano mkubwa sana hapo. Lakini pia nimshukuru mjumbe wa kamati ya serikali za mitaa Mama Makena ambaye ni mwalimu hapo shule ya Mwenge, lakini pia amefanya kazi sana ya kutoa ushirikiano wa kuleta unafuu katika ofisi. Kwa hivyo mimi niombe wananchi tuwe na tahadhari, wale wanataka kuchoma ofisi, wanaotaka kufanya uhalifu katika ofisi zetu ambazo zinazotoa huduma kwa wananchi, tuwadhibiti na tuwatolee taarifa mapema vituoni au sehemu husika kwa namna moja au nyingine. Mpaka sasa hivi nimetumia shilingi 115,000 ya rangi pamoja na ufundi, na bado naona tutaendelea kutumia pesa zingine za ziada kupiga lipo hapo na kuweka kabati ili kusudi ofisi ikamilike.
Kwa majina naitwa Nasoro Moke Warioba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Miti Mirefu. Tupo hapa katika ofisi yangu, ofisi ya mtaa wa Miti Mirefu. Ofisi hii iliungua moto. Baada ya kuungua moto tulipaza sauti. Baada ya kupaza sauti, Mheshimiwa Diwani akapokea sauti yetu na akaahidi kuja kutufariji kwenye ofisi yetu hii. Alivyofika, alivyoona, akaahidi kutukarabatia, na mpaka sasa unavyoona hivi ukarabati huu umefanyika mbele ya Mheshimiwa Diwani, diwani wetu wa kata ya Mjini. Na ukitazama ofisi imependeza tofauti na mwanzo ilivyokuwa imeungua, ilikuwa inachukiza. Nadhani umesikia mjumbe wa serikali ya mtaa anasema alikuwa hatamani hata kuingia humo ndani ya ofisi kwa sababu alikuwa akiingia kifua kinabana. Lakini baada ya Mheshimiwa Diwani kujitoa kwa moyo na kutupakia rangi, mpaka hapo unapoona ofisi imeng'aa hivi, imependeza kwa juhudi zake Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo nashauri jamii ya Kitanzania, pale linapotokea jambo ambalo linahitaji kusaidiwa, hasa katika ofisi zinazomilikiwa na jamii, basi jamii nayo ijitoe kama alivyojitoa Mheshimiwa Diwani wetu wa kata ya Mjini kwa ajili ya ukarabati wa ofisi hizi. Ni watu wachache na viongozi wachache wenye mioyo kama hii. Hii ofisi inahudumia watu wengi. Ofisi hii iko jirani na viongozi wengi wa serikali, lakini Mheshimiwa Diwani katazama, kaona hii ofisi inamuhusu yeye, kwa mara ya kwanza amejitoa na kaja katukarabatia ofisi, na ofisi imependeza. Na usiku wa mechi ya Yanga na Mamelodi moto ulichomwa nyuma, maana ndani ya ofisi yangu hii nyuma kuna mwalimu alikuwa anaishi, kwa moto ulianzia kwake, kwa huyo mwalimu. Baada ya pale moto ukahamia kwangu, umehamia ofisini huku, watu waliokuwa wanapita njiani wakaona moshi na moto mkali, wakaamua kupiga simu polisi. Baada ya polisi kupata taarifa, jeshi la polisi walifika hapa kwenye eneo la tukio. Walivyofika Kwanza walijifikiria waanzie wapi. Kwa hiyo baada hapo akaamua kunipigia simu, mwenyekiti wa mtaa, ofisi yako inawaka moto. Nilifika hapa tukishirikiana na mjumbe wangu wa serikali ya mtaa, tulifika mapema. Tulivyofika bado tunahangaika hangaika, jeshi la polisi ikawa imeshapiga simu zimamoto, na zimamoto wakawa wamefika kwa wakati. Tunashukuru Mungu, walijitahidi, na unaona baadhi ya vifaa umeviona hapa, viti vilikuwa humu ni vichache tu vilivyoteketea na dokumenti zilizokuwa kwenye meza, lakini kwenye nyumba ya mwalimu kila kitu kiliteketea, kasoro tu mtungi wa gesi na ndoo iliyokuwa na maji ndivyo havikuteketea, lakini vingine vyote viliteketea na moto. Zimamoto nao walifika kwa wakati. Baada ya kufika kwa wakati, tulivyomaliza kuzima moto, niliamua kwanza kutoa taarifa kwa mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mtendaji wetu wa kata, kumjulisha hili lililotokea. Kesho yake asubuhi alifika asubuhi na mapema, na tulishirikiana naye kutoa baadhi ya vitu vilivyokuwa vimeungua. Tukaanza kusafisha hapo na kusafisha ofisi, kuirudisha katika hali iliyopo. Lakini kwa moyo wa dhati mheshimiwa diwani, baada ya kuona, sisi tulikuwa tunajua kwamba tumeshasafisha imetosha, akaona si ofisi hairidhishi, akaamua kutukarabatia ofisi mpaka hapo unavyoiona imeng'aa hivi.
Kwa majina naitwa Margaret Ndagiwe, ni mjumbe wa serikali za mtaa ya Miti Mirefu. Tunapenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Diwani kwa hiki alichokionyesha kwa kuipendezesha ofisi yetu baada ya kuungua kwa moto. Kwa kweli ofisi hii iliacha kufanya kazi, mimi nilikuwa siwezi kuingia huko. Nikiingia kifua kilikuwa kinabana kwa sababu ya moshi, na tulikuwa tujui tunaweza tukapata wapi mtu wa kufanya hivi, lakini ametokea Mheshimiwa Diwani baba yetu, alivyokuja akaangalia akaona na akatoa ahadi, na katika ahadi yake ametekeleza. Tunamshukuru sana sana sana. Tunatoa wito, tunaomba tukiwa kama wanajamii, tukiwa kama ni viongozi, tukio kama hili linapotokea basi tunaomba na wengine waweze kusaidia kama alivyofanya Mheshimiwa Diwani. Watu wanaofanya hivi kwa kweli serikali iangalie kwa macho mawili, kwa sababu limeungua jengo, alikuwa limechoma nyumba ya mwalimu, lakini imeenda imeungua ofisi ya mwenyekiti wa mtaa, yote ni majengo ya serikali. Kwa hiyo serikali ijaribu kuangalia watu hawa kwa mkono wake mrefu na kuweza kuwadhibiti na hata kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Naitwa Rashid Abdalla Athmani, katibu wa CCM kata ya Mjini, Shinyanga mjini hapa. Tukio lililotokea hii katika ofisi yetu ya serikali ya mtaa tumechukulia kwa huzuni kubwa sana na tulipata taharuki kubwa sana. Kwa nini mwananchi aje achome ofisi ya serikali ya mtaa? Kwanza kabisa wametukosesha huduma muda mrefu, watu hawajakaribia mwezi na nusu sasa watu hawajapata huduma katika ofisi ya serikali ya mtaa kutokana na hali ilivyokuwa katika hii ofisi ya mtaa wa Miti Mirefu. Baada ya kusikia taarifa ya uunguaji wa moto katika hii ofisi ya Miti Mirefu, kwa kweli tulipata taharuki, na wananchi vile vile wa eneo hili wanaolizunguka Miti Mirefu, wanaoishi katika eneo la Miti Mirefu, huduma kwa wamekosa, watapata wapi huduma? Lakini mimi napenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mjini ndugu Gulamu Hafiz Mukadam kwa moyo wake na kutekeleza maagizo ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wajibu wa Chama cha Mapinduzi ni kuwapa huduma wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani alikuwa safari, alipofika ndani ya wiki moja matukio mbalimbali kafanya. Pamoja na hili alilofanya, kwa kweli kama chama tunamuunga mkono ili wananchi waweze kupata huduma. Mpaka sasa hivi tunaongea hapa, wananchi wamesimama nje huko wanasubiri huduma na ofisi bado inakarabatiwa. Lakini uzuri wa mwenyekiti wetu wa mtaa Bwana Nasoro Alioba anafanyia nje ya ofisi sasa hivi huduma zake. Lakini kwa kweli tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani wetu wa kata ya Mjini kwa haya anayoyafanya. Jeshi la polisi kwanza napenda kulishukuru kwa sababu tukio hili lilitokea usiku wa tarehe 5 mwezi uliopita, lakini kwa haraka iliwezekanavyo jeshi la polisi liliweza kufika hapa na jeshi la zimamoto kwa kufanya msaada, na mpaka sasa hivi wako kwenye uchunguzi, na imani tutapata taarifa nzuri kupitia jeshi la polisi kwa mtu aliyofuata tukio hili.
Kwa kweli watu kama hawa wanatakiwa wapate adhabu kali sana. Wanapokamatwa wapelekwe haraka mahakamani na sheria kali ichukuliwe dhidi yao ili iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hii.